Mechi lazima ichezwe. Yaani wewe achana na maneno ya wehu wehu huko wanakuambia eti oh, hii mechi sijui haitochezwa, hii mechi lazima itachezwa.
Lakini Yanga wametoa tamko.
Nakwambiaje, nisikilize mimi, hii mechi itachezwa.
Kabisa.
Mechi inachezwa. Yaani mechi inachezwa.
Okay, labda sawa sawa, ni dabi ya 13 kwa takwimu imeahirishwa, si ndio?
Mechi inachezwa.
Je, unahisi labda kama uongozi kulikuwa na vitu vingi sana vya kujifunza?
Uongozi gani?
Uongozi, bodi ya ligi inamaanisha, maana yake ni dabi ya 13 imeahirishwa, si ndio? Ikiwa inamaanisha kwamba ya kwanza kuna changamoto, ya pili kuna changamoto, hadi 13. Hapo huoni kuna kitu ambacho bado hatufahamu?
Of course, kila siku ni nafasi ya kulearn. Kila siku inatoa nafasi ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo kama board, situation kama ikitokea ni nafasi ya kujifunza na kuandaa mazingira ya kuwa bora zaidi next time. Sio? The issue ni kwamba lazima tuandae mazingira ambacho kimetokea kisitokee tena. Sio? Maana kama kuna sehemu kanuni zinalega, lazima ni kuboresha zaidi kanuni. Tuwe na kanuni bora zaidi za kuzuia haya mazingira ambayo yametokea yasitokee tena baadaye.
Utachezwa kwa mchezo huo Oruma inapoteza ladha ya ile dabi ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ligi kwa ujumla
Ladha?
ya ligi na dabi.
No, dabi unajua, dabi ina umaalumu wake. Is it? Yeah. Kwa hiyo sioni kama kuahirishwa labda inaweza ikashusha ladha ya ule mchezo, bado itaendelea kuwa pale kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimefanya hii dabi imekuwa hapa iliko, imekuwa ni famous barani Afrika. Kwa hiyo bado ladha yake itaendelea kuwa pale.
Nikurejesha kwenye taarifa ile ambayo ilitolewa na bodi ya ligi, kwa namna ambavyo uliipitia, kitu gani ambacho uliondoka nacho Oruma?
Taarifa?
Ya bodi ile ya saa 7 kuahirisha mchezo, kipi ambacho umeondoka nacho na pengine wapi walikuwa sahihi, wapi watu walikosea kwa timu zote mbili?
Wewe ulikuwa haupo wakati tunasema. Wewe
Ndio, choni.
Wengine tumechelewa kwa faida ya sisi ambao tumechelewa kidogo.
kwa sababu hayo nimeshayasema hapa. Kwa hiyo wewe
Kwa faida ya sisi ambao tumechelewa kidogo.
Tumechelewa.
sasa watakuja wengine wataniambia, watauliza hili swali watasema wao wamechelewa.
Si wa mwisho,
Sisi ndo wa mwisho.
Umeelewa?
Sisi ndo
Eh?
tuirejee barua.
hapo.
Sita material.
Eh? Nimesema hivi. Mimi kama MZEE wa JAMBIA, ukiniuliza nani amekosea, sio, nitakwambia wote wamekosea. Is it? Nitakwambia wote wamekosea. Simba wamekosea kuizuia, amini Yanga wamekosea kuwazuia Yanga, amini kuwazuia Simba kwenda kutekeleza takwa la kikanuni ya timu ngeni kufanya mazoezi kwenye uwanja halisi wa mchezo kabla ya mechi.
Mamlaka hayo wanayo kweli?
So, kuwaambia and all that. Hiyo issue ya kuambia kikanuni haipo. Umeelewa? Hiyo issue ya kuambia kikanuni haipo.
Haipo.
Okay. Tufanye kweli hamjaambiwa. Sio? Lakini Simba wametoka Bunju wako pale. Basi la Simba limekaa mlangoni pale masaa mawili. Si ndio? Si wapo? Ilikosekana solution. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga walikosea. Umeelewa? Simba na wenyewe sehemu ambayo wamekosea ni kwa sababu haiwezi tu kuwa kwamba mmenyimwa kiwanja cha kufanyia mazoezi, si ndio? Au mmenyimwa nafasi ya kufanya mazoezi, maamuzi yakawa ni mechi kuahirishwa. Umeelewa? Bado nafikiri Simba walikuwa na nafasi ya kufanya better zaidi, pamoja na assessment, pamoja na kila kitu ambacho wao wanakizungumza, si ndio? Kwamba timu ingekuwa na nafasi ya kuto kutrain masaa 50 mpaka kuelekea kwenye mchezo. Umeelewa? Wachezaji wamekaa muda mrefu kwenye basi na kila kitu. Bado walikuwa na nafasi ya kutazama kwa upana zaidi hii situation na kuruhusu game iende kuchezwa. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu ana share yake ya lawama.
Yanga na share yake ya lawama, Simba na wenyewe wana share yao ya lawama. Kwa kila mtu anastahili lawama.
Shukrani sana.
Karibuni sana.